Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na FAHYVANNY ambaye ni mpenzi wa Rayvanny. Fahyma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli. Hii ni baada tu ya ndoa kati ya Davido pamoja na CHIOMA mkewe. Fahyma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameandika ujumbe ambao umeibua maswali mengi sana kwa mashabiki. Wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na ujumbe huu wa Fahyma. Fahyma yeye ameandika ujumbe huu hapa akianza kwa kusema kwamba CHIOMA amethibitisha kwamba ving'ang'a tuna nguvu kiasi gani, akaweka emoji za kucheka. Haya nyie mnaokwazika kwa muda, mfano mzuri mmeupata kwa Davido, akaweka emoji za kucheka. Mwanaume anaweza kuchepuka na wewe ila haimaanishi anakupenda, akaweka emoji za kucheka. Hashtag CHIOMA asante sana, umeninyoshea masaidi chiki wote. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika FAHYVANNY baada tu ya ndoa kati ya CHIOMA pamoja na Davido. Anakuambia kwamba CHIOMA amethibitisha kwamba ving'ang'a wana nguvu sana. Ving'ang'a kama kina ZUCHU wana nguvu sana. Sasa hapa CHIOMA ni moja kati ya watu ambao walishambuliwa sana, kama ambavyo tunamuona ZUCHU, tunamuona Fahyma mwenyewe akiwa anashambuliwa kuhusiana na mpenzi wake Rayvanny. ZUCHU anakuwa anashambuliwa kuhusiana na mpenzi wake Diamond Platnumz. Na CHIOMA amepitia kwenye nyakati hizo hizo kama ambavyo wanapitia kina ZUCHU pamoja na Fahyma, kwamba ni watu ambao hawatakiwi. Yaani mashabiki wamekuwa wakiwashambulia kwamba hawaendani na wapenzi wao. Kwa hiyo CHIOMA alishambuliwa sana na maeksi wa Davido, kama ambavyo tunamuona Fahyma, kama ambavyo tunamuona Zuhura. Sasa ameona aandike ujumbe huu kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwashambulia wakidai ya kwamba ving'ang'a wana nguvu kuliko mtu yoyote. Mpenzi wako huyu ambaye unamuita mpenzi wako anaweza akakufanyia kila kitu, lakini haimaanishi kwamba anakupenda. Sasa ujumbe huu baada ya FAHYVANNY kuandika, mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi kweli kweli kuhusiana na ujumbe huu, lakini nakusihi dondosha maoni yako hapo chini. Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba kavumilia kwenye hela sio kuvumilia kwenye majaketi na masweta ya Rayvanny, kwamba CHIOMA yeye alivumilia kwenye pesa, lakini wewe unavumilia kwenye majaketi na masweta ya Rayvanny. Nyie ni watu wawili tofauti. CHIOMA amevumilia kwenye pesa, lakini wewe umevumilia kwenye masweta na majaketi ya Rayvanny. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaweza kuvumilia na ukaletewa mwingine, wewe usiolewe vile vile, kwamba unaweza kufanya uvumilivu lakini usiolewe na mwanaume huyu akaoa mwanamke mwingine. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba na wala kuvumilia haimaanishi utaolewa pia, maana akili ya Davido ni tofauti na ya Rayvanny. Unaweza ukavumilia na haimaanishi kwamba unaweza ukaolewa wewe. Akaweka emoji za kucheka. Kuvumilia haimaanishi utaolewa pia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jua kutofautisha kati ya kuvumilia na kupoteza muda. Akaweka emoji za makopa kopa kopa ambayo limepasuka, zenye akamalizia kwa emoji za kucheka kwamba kuvumilia, kuna tofauti ya kuvumilia na kupoteza muda. Kwa hiyo huenda Fahyma yeye anapoteza muda, lakini CHIOMA yeye alivumilia. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba alafu kitu ambacho haujui, CHIOMA alipendwa sana na Davido, wala hakuvumilia. Mwanaume ndo alikuwa anamng'ang'ania hata CHIOMA akimove on. Akaweka emoji za kucheka. Tena Davido hajawahi kutambulisha mwanamke tofauti na CHIOMA hadharani, kwamba CHIOMA Ndo mwanamke ambaye alikuwa anavumilia, anapendwa sana na Davido kuliko ambavyo CHIOMA alikuwa anampenda Davido. Naambiwa kwamba Davido hajawahi kutoka hadharani na kutambulisha mwanamke mwingine tofauti na CHIOMA. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya ujumbe huu wa Fahyma akidai ya kwamba ving'ang'a wana nguvu kuliko wanawake ambao sio ving'ang'a.